Inapotokea mnafanya kinyume, sheria zinachukua mkondo wake, na sheria zimeeleza kufungiwa, kufanywaje, kufanywaje, kufanywaje. Isingekuwa kuna haya matendo haya, mikutano isingefungiwa. Lakini ndugu zangu, mnaichukulia mikutano kama mmepata uhuru wa kuriot, kutengeneza civil strife, sijui fujo za kijamii. Hatuendi hivyo. Sheria lazima zichukue mkondo wake. Kwa naomba mjadili na mjifunge wenyewe hapa jinsi mtakavyokwenda kufanya mikutano ya hadhara. Nataka msajili jeshi la polisi, kaeni na hawa watu muone, kwa sababu ni haki yenu, ni haki yenu ya kikatiba zenu na kikatiba ya nchi kufanya mikutano, kunadi sera zenu, lakini mnaivunja nyinyi wenyewe, mnajinyima nyinyi wenyewe. Hakuna atakayekubali. Anaongoza nchi, unatoa kibali kafanyeni mikutano, mnakwenda mnapita kuvunja magari ya watu, kufanyaje, kuvuruga, kunini. Nani anakubali? Hakuna atakayekubali, mtafungiwa tu. Lakini onesheni siasa za kistaarabu, onesheni ukomavu wa kisiasa, onesheni kwamba nyinyi ni wanasiasa mnaojua nini mnafanya, sio watoto wadogo. Wanaofungiwa ni watoto wadogo wa shule, ndio wanaambiwa mkifanya hivi bakora, mkifanya hivi hivi, sio watu wazima kama sisi. Kwa hiyo kaeni mjadili jinsi mtakavyoweza kufanya. Tukiyaona yana maana tutafungua, tukiyaona bado tutaendelea kujadiliana, lakini la muhimu ni kupata haki yenu ya kufanya mikutano hiyo ya hadhara.